Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Sikuwa nimeelewa ule usemi Yesu Kristo aliposema kuwa msitupe lulu kwenye nguruwe wasije wakageuka na kuwararua. Nilikuwa sijaelewaga. Nilikuwa najiuliza ili andiko manake nini? Lakini katika tukio hili hapa uliloliona hapa ndio nimeelewa sasa usemi ule wa Bwana wetu Yesu Kristo aliposema msitupe lulu zenu kwenye nguruwe wasije wakageuka na kuwararua. Yesu anapoongelea nguruwe haongelei nguruwe kama mnyama. No, anaongelea ile akili, kwa sababu najua hawa wanyama wanawakilisha akili za kila mmoja wetu. Yaani wale wanyama unavyowaona vile polini wanamuwakilisha kila mmoja. Na ndio maana unaona wengine wa tabia za simba, wengine wa tabia za fisi, lakini hizi tabia je, wanazitumiaje? Ndio matokeo yake haya unayoyaona hapa, kitendo kilichofanyika. Naam, tukio hili ulivyoliona la huyu kijana mwimbaji Goodluck Gozbert kuchoma gari aliyozawadiwa na nabii mkuu Dr. GeorDavie miaka mitatu iliyopita, maana ilikuwa Disemba tarehe Disemba, yes. Kwa hiyo ameichoma 2021, manake alizawadiwa gari ilikuwa ni ya silver, lakini hapo tumeona gari inayochomwa ni nyeusi, ila namba ni zile zile, watu wanabadilisha rangi na kitendo kama hicho. Sasa hili jambo limeibua wadau wengi ambao wengine wanaona ni sawa alichokifanya na wengine wanaona alichokifanya sio sawa. Na mimi nikiwa mmojawapo hapa, na mimi nataka nieleze msimamo wangu katika hili, kwa sababu kiukweli nimeshangaa. Unajua watu the way wanavyoomba, watu wanavyomwamini Mungu kuwa ipo siku na mimi Mungu atanisaidia niweze kununua gari, hata kagari kadogo tu, hata kapaso niweze kuendesha. Lakini leo ameenda huyu kijana kuchoma gari ya mamilioni, kwa sababu hii ni Mercedes C-Class, Mercedes Benz C-Class, ambayo ni gari ya kisasa kiukweli, na wakati huo anakabidhiwa ilikuwa bado ni mpya. Yani kama kilomita imetembea nyingi, sijui kama hata ilikuwa imefika 20,000 au 10,000, sidhani, kwa sababu ilikuwa bado ni gari mpya ambapo alikuwa anakabidhiwa. Kwa hiyo wengi wamesema kuwa kama mnavyojua, wengi ambavyo huwa hawamkubali nabii mkuu. Kwa hiyo wale wasiomkubali wamesema amefanya vizuri, lakini kuna watu ambao wanaomkubali na wengine, kuna wengine wanaomkubali na wasiomkubali ambao pia wamemlaumu Goodluck Gozbert kwa kitendo hicho cha kuweza kuchoma gari. Na swali linakuja, kwa nini asingerudisha?
Kwa nini asimrudishie mwenye navyo? Kama anaona mambo haya, kwa nini asingevirudisha? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa na mimi hapa nataka nijaribu kuyaongea kidogo, kwa sababu tukumbuke jambo la kwanza, hakupewa gari tu, alipewa na pesa pia. Pesa ziko wapi? Mbona hatujaona pesa akizichoma? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini zile pesa, kwa sababu tunakumbuka pale hiyo clip ipo kabisa, na alipewa shilingi milioni 2, maana aliambiwa hizi ni za mafuta zikusaidie, kwa sababu ili tukio lilifanyika Arusha, na Arusha kwenye nyumba ya nabii mkuu. Sasa nimeshangaa kitu kimoja anaposema ameona, anasema nimeona ile madhabahu sio sahihi kwangu. No, kwa sababu pale hapakuwa madhabahuni. No, pale ilikuwa ni nyumbani kwake. Yaani kama unavyoona hapo, hapo ni nyumbani kwake, sio madhabahuni. Hapana, ni nyumbani kwake. Lakini kwa sababu nabii mkuu ni kiongozi, lazima kungeletwa mimbari ambayo angeweza kuongea, na katika hili akaamua kuwa ngoja ni msaidie huyu kijana. Tena nakumbuka kwa maelezo yake Goodluck Gozbert aliulizwa unatumia gari gani? Akasema ninatumia Harrier. Mwanzo nilikuwa natumia EST, lakini baadaye nikachukua Harrier ya mkopo ambayo nimelipa, nadhani alisema kama miaka 10. Yaani imagine mtu amestruggle kulipa Harrier miaka 10. Na baada ya hapo sasa nabii mkuu ndo akamwambia okay, basi Mungu amekusikia, ninakuzawadia hii gari ambayo ni hiyo Mercedes Benz C Class ambayo sasa ameenda ameitia kiberiti. Yaani dini. Ndugu zangu, hapa kinachosumbua ni dini. Kijana huyu kadanganywa. Niseme tu ukweli bila kupepesa macho. Kijana huyu Goodluck Gozbert amedanganywa. Na amedanganywa na watu ambao wanataka arudi chini. Kwa sababu huwa hatuchomi mali. Mali huwa haichomwi ndugu zangu. Hivyo uwe yani wewe una akili kweli? Yani uwe na mali alafu mali hiyo uende ukaichome. Okay, kuna watu wengine wamejaribu kuongea. Nimeona watu wengi sasa tayari wameshaivamia hii habari na wamejaribu kuongea kuwa unajua vile alivyochoma kwa sababu kwanza alipopokea ile mali au hiyo gari ndio nyota yake ilianza kupotea. Ukweli sio huo, kwa sababu Goodluck Gozbert mpaka 2021 alikuwa ameshapotea kwenye game ya music. Na niliwahi kuongea hapa, ngoja nikukumbushe sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ambayo ilimfanya Goodluck Gozbert apotee, ukumbuke yeye wakati anaimba watu wengine walikuwa wanainuka pia vile vile, na wao wanakuja kuimba. Ndivyo game ilivyo, kwa sababu ukisema amepotea, tuna waimbaji wengi sana wa muziki wa Injili ambao hawasikiki leo hii. Je, na wao walikuja kupokea zawadi kwa nabii mkuu? Wako wengi ambao hata siwezi kuwataja kwa majina, ni kwa sababu ule ulikuwa ni wakati wao, na wakati wao ulipoisha basi wakainuka watu wengine. Hata kwenye music, hata hii Bongo Flava pia kuna watu unaona walikuwa maarufu lakini leo wasikii. Lakini leo kuna watu ambao ni watu wengine, kwa sababu vizazi huwa vinakuja vinakuwa. Wakati wa Goodluck Gozbert amekuwa maarufu, ndipo walipoanza kuinuka vijana tena wanaimba live. Umeona? Wakainuka vijana, wakaanza wakina Paul Clement, wakina Joel Lwaga, wakina Zoravo, wakainuka wadada wakina Bella Kombo, wakainuka wengine. Kwa hiyo hauwezi ukawa kwenye piki ile ile. Ili awe kwenye piki ile ile, kusingekuwa na mtu hata mmoja, mwimbaji hata mmoja ambaye angeinuka. Hapo ndio ungesema kweli amepotea. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mnakumbuka Goodluck Gozbert alianza kwenda kwenye matamasha haya ya Fiesta, na wapendwa wakasema hatuchanganyi sisi. Si umeelewa? Nasema hauwezi ukachanganya nuru na giza pamoja. Kwa hiyo huyu kwa sababu ameenda kule ashakuwa wa giza. Sasa swali ni lini ambapo Goodluck Gozbert fedha ambazo alikuwa amelipwa kule kwenye Fiesta azichukue zile fedha aje azichome aseme mimi nimetubu? Ni kwa sababu anajua kabisa akichoma fedha basi sheria itambana. Sasa sijajua sheria kwa upande wa mali, mtu anayechoma mali makusudi, mali yake makusudi, kwa sababu upande wa fedha ukichoma fedha maana utashtakiwa na jamhuri, kwa sababu zile fedha unaambiwa zile sio za kwako, zile fedha ni wewe unazitumia, lakini ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sijajua kwa upande wa magari sheria ikoje, au mali, mtu anapochoma mali yake ameamua mimi napiga kiberiti hii mali. Kwa hiyo haya ndio maswali yanayoibukia sasa. Kwa tendo ile alilolifanya ni matendo ambayo yana vunja moyo watumishi wa Mungu kuweza kuwasaidia watu wengine. Ndio maana nikakumbuka ule mstari kwenye Biblia unaosema Msitupe lulu zenu kwenye nguruwe, wasije wakageuka na kuwararua. Naona hii ndio yenyewe hii sasa. Hapo Biblia hapo inaposema msitupe lulu zenu kwenye nguruwe, wasije wakageuka wakawararua. Ndio hii sasa, ndio hii tunayoishuhudia hii. Kwa sababu kama kweli aliamua kuwa mimi naachana kabisa na haya ambayo yamefanyika, pesa kwanza angezirudisha. Hilo jambo la kwanza. Alafu wakati huo alilipiwa na tiketi ya ndege kabisa kutoka Dar es Salaam kuja Arusha na kurudi Dar es Salaam, tiketi ya ndege, na amepelekwa, ameenda kuchukuliwa uwanja wa ndege na amepelekwa uwanja wa ndege wakati wa kupanda gari, ameheshimishwa sana sana. Alafu kitu kingine ndugu zangu ni ambacho hamkijui, aliyekuwa anamtafuta mwenzake kati ya Goodluck Gozbert na nabii mkuu ni Goodluck Gozbert, ndio alikuwa anamtafuta sana nabii mkuu, anapiga simu, naomba jamani, baba nipe mwaliko, na nipe mwaliko hivi na hivi. Nabii mkuu aliachaga tu hivyo. Muda mrefu sana, nafikiri zaidi ya mwaka mmoja, ndio baadaye akasema basi kwa sababu ameomba sana, basi mwalikeni, kwa sababu mtakuwa na hii sherehe hapa. Maana hiyo ilikuwa ni sherehe inajulikana kama ni kusanyiko kuu la vituo juu ya mwamba. Hapo kwenye hiyo sherehe, kusanyiko kuu la vituo juu ya mwamba. Kituo juu ya mwamba ni nini? Ni kama makanisa mengine tunaposema zone. Maana kunakuwa na zoni sio upande huu, na sasa kwa ndugu zetu wa TAG wao wana hili, kuna zoni ya huku, kuna zoni kwa huku. Sasa kwenye huduma hiyo yenyewe inaitwa vituo juu ya mwamba. Kwa walikuwa wamekusanyika sasa wote siku hiyo kama waumini, na akawa nabii mkuu pale amepika chakula akiwashukuru waumini wake na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hivyo ndio hapa alimwalika sasa Goodluck Gozbert, na alimwambia tu, mimi ninapenda ule wimbo wako, anapenda mitindo ya nywele. Akaimba pale alivyoimba, ndio akampa hii zawadi ambayo sasa huyu kijana ameenda ameitia kiberiti zawadi hiyo. Na kwa nini asingerudisha? Watu wengi wanahitaji, watu wengi wana uhitaji wa magari, watu wengi wamekuwa bize wakifanya kazi usiku na mchana, watu wengi wamekuwa wakikopa fedha ili apate gari angalau la kumwezesha kutoka mahali pamoja kwenda pengine. Na ukumbuke tunaposema gari, kuna gari alafu kuna usafiri. Usafiri ni hivi vigari vidogo vidogo hivi, umeona Passo hizi, si Vitz hizi, IST nini, ile ndio nasema ni usafiri, lakini kuna gari. Sasa huyu alikuwa amepewa gari, sio usafiri ule, kwa sababu ile ni Mercedes Benz C Class ambayo alikuwa amepewa, kama ambavyo unaweza ukaiona hapo. Wakati huo analia wakati wa kupewa. Sasa sababu ya nabii mkuu kumpa gari ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu nabii mkuu mwenyewe ni mwimbaji na anaimba kweli. Sidhani kama kuna mtu anaweza kumfikia kuimba akianza kuimba, maana viwango yeye anavyoviimba ni, nafikiri unajuaga wale wanamuziki wa Marekani, wale wakina Marvin Sapp, wale wakina Fred Hammond, unajua wanamuziki wengi hao wa huko nje huko Marekani ndio anaimbaga vile yeye, na nyimbo zake uwezo ukazisikia zinaimbwa hasa mtu wa kawaida akazipenda. Yaani ni zile nyimbo za matajiri tunaweza tukasema. So anajua struggling ambazo waimbaji wanazipata. Maana waimbaji mara amealikwa mahali hajapewa nauli, amealikwa mahali amepiga wiki nzima anafungiwa 50,000 kwenye bahasha, na huyu mwimbaji ana familia na hivi, anazijua hizo struggling za waimbaji kwa sababu na yeye amekuwa mwimbaji. Tena walikuwa wanaimbaga kwenye mikutano ya kina mzee Kulola, mzee Lazaro Emmanuel kipindi hicho, wakati wafanya mikutano ya Injili. Kwa anajua hizo struggling zote. Kwa alipokuwa anampa hii gari ilikuwa ni kama kumuinua. Sasa ameenda ameitia kiberiti hii gari. Mwisho wa siku ni nini kinachokuwa? Baada ya kuwa ameitia kiberiti hii gari, atarudi kwenye umasikini wa ajabu. Maana kama kweli anasema Mungu wangu ameniambia na hivi na mbona Mungu wako alikuwa hajakupa hiyo gari? Mwanzo mbona ulikuwa na gari tena Harrier yenyewe kwa mkopo tena wa miaka na miaka ndo uko unalipa Harrier. Yaani imekuwaje kuwaje? Haya, sawa, tuseme kuwa basi tukubaliane kuwa basi pengine hii madhabahu ni mbaya. Vipi unaweka wapi lile andiko linalosema mali ya watu waovu imewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki? Kama wewe ni mwenye haki na nabii mkuu ni mbaya, vipi hilo andiko? Kama ndio mali umepewa hiyo, mbona umeenda umeichoma? Umeendaje endaje? Kwa watu tunahoji mambo kama haya hatupate majibu, lakini tunajua kijana huyu amedanganywa. Kijana huyu amedanganywa na watu ambao wanataka waendelee kumuona akiwa kwenye hali mbaya, na ndio maana wamemwambia achome gari. Unaendaje kuchoma gari Mercedes Benz C Class?
Kwa nini usichukue hiyo minini yake ukachukua na zile document zake ukairudisha kwa mwenye nayo? Kwa nini usingefanya hivyo? Watu wengine wanasema, oh, ukirudisha sasa utaenda utaibiwa nyota zaidi. Nyota gani hiyo? Alafu nyota kati ya Goodluck Gozbert na Nabii Mkuu, nani ana nyota nzuri? Nani angefaa kumuibia mwenzake? Yaani kuna vitu vingine watu wanaongeaga. Nyota ya Gozbert ni nyota ya namna gani? Yaani nyota ya punda au ni ya vipi? Kwa sababu tukisema nyota, nyota inawakilisha mafanikio ulionayo. Sasa mtu mwenzenu huyu amumuhurumii hata. Miaka 10 amekopa haria, anailipia miaka 10. Leo kapewa gari ya heshima ya kumheshimisha, kumweka juu, anaenda anaitia kiberiti. Watu na wao wanasema amefanya kitu kizuri. Ndio unakuja unagundua kumbe Afrika umasikini hautaka uishe. Kumbe Afrika akili mbaya za namna hii. Haya ndugu zanguni, ndivyo hivyo. Kwa mimi bwana, hiki kitendo amekifanya Gozbert ni kitendo kibaya, tena kibaya mno. Hiki kitendo hiki ni kitendo kibaya mno. Sijui kama kuna mtu yuko nyuma yake, sielewi. Nimalizie kwa kusema kuna watumishi wengi ambao wanaongelewa vibaya na wanawasapoti vijana wanaopambana. Mfano, Tony Kapola, Pastor Tony Kapola. Mmemsikia juzi hapa wakati watu wanamuongelea vibaya sana. Lakini Tony Kapola ni mtu anasapoti watu. Na hata juzi juzi hapa kwa sababu ameguswa na kipawa cha MC Eliud, amempa gari juzi hapa. Aya, ukiacha Tony Kapola, kuna huyu mtu anaitwa Kuhani Musa. Kuhani Musa naye anaongelewa vibaya mno, ni wale wale miongoni mwa wanaoongelewa kuwa ni wachawi, si ni mafreemason. Lakini naye juzi juzi hapa mnakumbuka alimpa mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando gari. Sasa hawa watumishi wakija wakiona, yani mtu kama huyu anaenda anachoma mali aliyopewa, si mnawavunja moyo wasiendelee kuwapa? Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani kwake aliye nacho. Kila kigeukapo mtu huyu hufanikiwa. Unataka ufanikiwe, gari ishushwe kutoka mbinguni. Kwa taarifa ni kuwa mbingu huwa haina kiwanda cha magari kule mbinguni. Viwanda vya magari viko hapa hapa duniani. Hata mtu unapoomba pesa, Mungu anakupa pesa hapa hapa duniani kupitia watu. Ndio maana yake, kwa sababu sasa Mungu akikupa pesa kutoka mbinguni, utaziingiza kwenye mzunguko upi wa benki ipi? Maana hizo zitakuwa ni pesa za mbinguni, sio za hapa. Kwa anakupa pesa hapa kupitia watu ambao amewaandaa waweze kukupa. Leo hii unaenda unachoma mali. Ni kuwavunja moyo watumishi wa Mungu ambao wangetamani kuwainua vijana ambao wanaona wana vipawa na wana vipaji kama Gozbert. Yaani ili kiukweli mimi limeniumiza sana. Asanteni sana.